Chama cha mpira wilaya, lakini pia mkoa kwa usimamizi mzuri wa mashindano haya. Safari hii hakukuwa na malalamiko mengi sana, kwa hiyo maana yake ni kwamba tumepiga hatua. Ninawapongeza sana na kuwashukuru sana, na pia nitumie fursa hii kuwapongeza sana na kuwashukuru timu zote zilizoshiriki mashindano haya, maana mashindano yalikuwa marefu kwa sababu timu pia zimekuwa nyingi. Ninawapongeza sana sana kila mmoja, maana wote mnaoshiriki hapa ni washindi jamani. Leo si tumeona hapa kweli, leo imechezwa fainali. Na wale waliokuwa wanamtafuta aliyevaa suti ya bluu nimegundua wako wengi. Sasa sijajua ni wa bluu yupi. Naona wengi wamevalia suti za bluu hapo. Kwa hiyo niwapongeze timu zote zilizoshiriki, na kipekee kabisa nizipongeze timu mbili zilizoingia fainali, Mwakaleli FC lakini pia na Karoti FC. Wazee wa Mtoni tunawapongeza sana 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 kwa kutuhitimishia mashindano haya. Sasa maneno kidogo kuhusu mashindano haya pamoja na mambo mengine. Mashindano haya yanatengeneza fursa kwa maana ya kuibua vipaji. Kwa hivyo wenzetu wa mkoa wanavyokuja kushiriki hapa, na tunaendelea kutoa ushawishi kwa sababu michezo hii imeendelea kuwa bora kila mwaka. Tutaanza sasa kuita viongozi wa vilabu vile vikubwa vikubwa vile vinakuja hapa ili wawe wanachukua wachezaji kutokea hapa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaambia wanambeya tutumie fursa hii ambayo tunaileta kupitia viwanja hivi. Jambo lingine ni kwamba sisi sote tunafahamu michezo ni afya, lakini pia michezo ni ajira. Kipindi hiki chote ambacho wana michezo mnakuwa mnashiriki, ni kwamba hata nyinyi kwa kushiriki kwenu katika hizo timu mnajipatia kipato, na tunaamini kwamba mnaweza sasa kujikomboa kutoka hatua moja kwenda nyingine. Jambo lingine ni kwamba pamoja na michezo, lakini biashara nyingi huwa zinafanyika hapa ndani za watu wa hali zote. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wale wafanyabiashara, zile huduma mlizokuwa mnatoa humu ndani kwa amani kabisa, muendelee kufanya hivyo mashindano yatakapokuja huko mbele, ili wote tuendelee kuyafanya mashindano haya kama fursa kwa kila anayeshiriki. Na tunawatakia kila laheri hawa washindi leo wa pili, mshindi wa kwanza na wa pili, tunawatakia kila laheri katika mashindano yajayo. Sasa kwa sababu hapa tumepanda kutoka timu 16 tumeenda 32, sasa tunakusudia kabla sijatangaza udhamini unaofuata, tunakusudia timu ziongezeke kutoka 32 zifike timu 74, na hii itakuwa ni kazi ya waandaaji kuzitafuta hizo timu zishiriki nyingi zaidi, ili mashindano yetu yawe marefu zaidi na sisi wafanyabiashara tufanye kazi kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo fursa zitakuwa ni nyingi zaidi. Sasa pamoja na hayo, sisi kama wadhamini, kama Tulia Trust, tumezungumza na mdhamini mwenza Raphael Group kuongeza muda wa udhamini baada ya kuridhika na kile kilichofanyika mwaka huu. Kwa hiyo tutaendelea kutoa udhamini kwa miaka 3 ijayo. Sasa kwa kutangaza udhamini huu tumekubaliana ile kamati ya mashindano kama ambavyo jamani wale wadhamini wengine kule, na sisi tunataka kwenda kwenye viwango hivyo. Na sisi tunataka kwenye ile kamati, na mtakaa mkubaliane, sisi kama wadhamini wawili tutaleta hapo watu watatu ili wawe wanashiriki kwenye vikao na maamuzi yanayotoka huko, na sisi kama wadhamini tuwe sehemu ya hayo maamuzi. Nadhani hilo limeeleweka mzee mwenyekiti wa Mwawinji Stadium, sijui uko upande gani? Hilo sasa mtakaa mkubaliane, mkisha kubaliana sisi udhamini wetu uko wazi. Sasa pamoja na hayo, haya mashindano tumekuwa tukiyafanya mwaka huu wa 4 mfululizo, na zawadi ambazo tumekuwa tukizitoa ni zile zile. Mwaka huu katika miaka 3 tunayotangaza udhamini, tunaenda kuboresha zawadi zitakazokuwa zinatolewa kwenye mashindano haya. Na sasa kwa msimu ujao, kwa maana ya kwamba mwakani, mshindi wa kwanza atapata zawadi ya milioni 5. Kwa hiyo tumeongeza hapo milioni 2, na kwa hivyo na wale wengine zitaongezeka kwa kadri walivyokuwa wanapata. Kwa hiyo mshindi wa kwanza kwenye mashindano haya Mwakani atapata milioni 5 na wengine wote wataongezewa kwa asilimia hizo hizo tulizoziongeza kutoka milioni 3 mpaka milioni 5. Na sasa kwa sababu sehemu ya sisi wadhamini watakuwa sehemu ya hii kamati, tunaamini mambo yatakuwa bora zaidi, na baada ya hapo tuombeane uzima na afya. Tutakapotangaza tena udhamini wa miaka mingine tutaongeza zaidi ya hapo. Kwa hiyo nitumie fursa hii tena kumshukuru sana mkurugenzi mkuu wa Raphael Group kwa kuungana na Tulia Trust kuhakikisha mashindano haya yanaendelea ili tuendelee kutoa fursa kwa vijana ambao wanajiajiri, kwa wamama wanaojiajiri kwa kufanya biashara ndogo ndogo hapa, lakini kwa vijana wetu wanaopata nafasi ya kuonesha vipaji vyao.